Ukweli ni kwamba anayemharibu sana Diamond kwa hivi sasa na anayemfichia siri nyingi sana na amekuwa pia akimtengenezea mazingira mazuri ya kumtafutia wanawake wengine ukiachana na dada yetu Zuchu ni Iddy Santos. Sasa miongoni mwa watu ambao hivi sasa wanachukiwa na dada yetu Zuchu ni Iddy Santos, na unaambiwa tayari Zuchu ameshatoa taarifa na kujaribu kuzungumza na Iddy Santos na kaambiwa ukweli ambao anastahili kuambiwa kwamba yani kiuhalisia yeye ndo miongoni ambao wanataka kuvunja ndoa yake. Yani hivi sasa kesho na kesho kutwa tukija kusikia Zuchu ameachwa kwenye ndoa ya Diamond, lakini pia ama yeye amehitaji taraka kwa Diamond, basi mwisho wa siku tufahamu na tujue kwamba chanzo na chachu cha ndoa ya Diamond na Zuchu wao kuachana itakuwa ni Iddy Santos, kwa sababu yeye ndo ambaye amekuwa akitengeneza michongo vizuri ili mradi Diamond aweze kupiga mwanamke ambaye Iddy Santos anakuwa kwa muda ule ameshamtengenezea. Rita alikuwa ni miongoni mwa wanadada ambao pia mchongo mzima aliuseti Iddy Santos na ule Ushem Darling ambao ulikuwa unaendelea nyuma ya pazia, na ikafikia hatua mpaka kwa wanawasiliana kati ya Iddy Santos pamoja na Rita, na huko maisha mengine yakiwa yanazidi kuendelea. So pia hata kwa huyu mwanamke ambaye ikaonekana kwenye video mpya Nitatulizana ya Nasibu, pia Iddy Santos ndo kafanya ya kwake, na mwisho wa siku yeye ndo aliyefanikisha mpaka Diamond na Cheima Chakara ambaye ni mwanadada ambaye kaonekana kwenye hiyo video mpya ya Diamond. Yani Diamond unaambiwa tayari alishakutana naye hotelini na tayari kashamaliza kama kawaida yake. Mwamba hajawahi kuwa na kazi chafu, na Diamond siku zote yani kwenye swala zima la wanawake hajawahi kulemba na hajawahi kuchekesha. So kesho na kesho kutwa nafikiri Zuchu inaweza kafikia hatua kwamba anavumilia sana na watu wamekuwa wakimuona kama mjinga ambaye amekuwa akimng'ang'ania sana Diamond, lakini naamini siku ni moja tu ya Zuchu ambayo anaweza akaamua kususa na kupotezea, na mwisho wa siku hapo ndo Diamond atakuja kumkumbuka kwamba Zuchu ndo mwanamke ambaye ameweza kumvumilia na kumstiri kwa matukio mengi sana ambayo Diamond kaweza kuyafanya mbele ya Zuchu. Yani kiuhalisia Diamond inabidi ajitafakari sana na sio kupelekeshwa na Iddy Santos.